Michezo, michezo. Nawashukuru kwanza kwa kuweza kujitokeza katika tukio hili ambalo ni bonanza lililoandaliwa na vijana wa Umoja wa Vijana, likienda kwa jina la Mazwi Green, kwa maana ya Mazwi ya kijani, kwa sababu limeandaliwa moja na vijana wa Mazwi, afu pia ni watokanao na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utaona kuna Mazwi pia kuna green. Kwa nini tulichagua rangi ya green? Maana tunatambua Chama cha Mapinduzi rangi zao kuu ni rangi mbili, kwa maana ya njano na kijani. Lakini rangi ya kijani tuliweza kuipendekeza kwa sababu tunategemea ni rangi ambayo imebeba baraka, ni rangi ambayo imebeba mabadiliko. CCM oye! Kwa hiyo tulichagua Mazwi iwe green kwa maana ya kwamba tunategemea ndani ya kata cha Mapinduzi, ndani ya kata ya Mazwi iweze kuwa imetawala ni rangi ya kijani, kwa maana mitaa yote 19 imetawaliwa na wenye viti wa Chama cha Mapinduzi. Pia tunatamani kata pia na kwa nafasi ya udiwani aweze kupatikana Mheshimiwa Paulo Kambwa ambaye anatokea katika Chama cha Mapinduzi. Vivyo hivyo katika nafasi ya ubunge pamoja na urais wote waweze kuwa nini, ni kutokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini katika bonanza hili tulikuwa tumeelekeza katika mambo kadhaa. Jambo la kwanza lilikuwa ni swala la michezo. Lengo ni kuweza kudumisha mahusiano. Nadhani mheshimiwa umeliona, uitikio umekuwa ni mkubwa, kila lika limeweza kuguswa kwa maana ya watoto, wazee pamoja na vijana. Kuna mechi ya kwanza imeisha hapa, nadhani ya watoto, vipaji vimeonekana. Kwa hiyo nadhani Mungu akitupa ridhaa, tukishika nanili kata, nadhani jambo la michezo hautapata shida sana. Wachezaji tayari tunao wenye vipaji, kwa hiyo ni kazi tu ya kuweza kuliendeleza. CCM oye! Lakini pia lilikuwa ni swala la elimu. Katika swala la elimu tunategemea Mazwi ili iweze kuwa kijani na iweze kushamili, lazima tuweze kuwa na nini? Na vijana ambao ni wasomi. Kwa hiyo lazima tuweke kipaumbele katika swala la elimu. Tunategemea katika michezo hii kuna vijana ambao wako likizo, na pia katika mazingira tuliofanyia pia tuna vijana ambao wanasoma shule hii, shule ya kanda kwa maana ya shule ya sekondari, pia na kuna shule ya msingi kwa maana ya shule ya Mwenge A pamoja na primary kwa shule ya Mwenge B. Kwa hiyo katika kupitia bonanza hili tulikuwa tunatoa elimu juu ya umuhimu wa elimu, ili katika kuongoza kwako basi ufanyaje, uone kabisa kwamba utakuwa na jitihada za kuweza kuboresha miundombinu na elimu ili vijana wote waweze kufanyaje, waweze kupenda elimu na waweze kuwakomboa katika maisha yao. Tukaja swala jingine la swala la afya. Kata yetu ya Mazwi tuligundua kwamba ina changamoto ya vijana wengi kutumia vileo kwa maana ya pombe kupitiliza, pamoja na matumizi ya nini, ya vikali kwa maana ya uvutaji wa sigara kali pamoja na utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo kupitia bonanza hili la Mazwi Green au Mazwi ya kijani, tulikuwa tuna semina kuweza kuwaambia kwamba tuna kila sababu ya kuweza kuzitunza afya zetu, kwa sababu tunategemea saizi vijana ni taifa la leo na kesho. Kwa hiyo ile zama ya kusema kwamba vijana ni taifa la kesho, saizi hiyo kauli tumeipinga, kwa sababu tunategemea vijana wanaunda taifa la leo pamoja na taifa la kesho. Kwa hiyo kasi ya maendeleo inaanza na vijana, na vijana, ili kasi ya maendeleo iweze kwenda na spidi yako mheshimiwa, naijua, lazima uwe na vijana wenye nguvu ili waweze kukusaidia katika kutimiza yale malengo ambayo unayategemea. Kwa hiyo tulikuwa tuna semina za kuweza kuwaelekeza vijana wenzetu juu ya matumizi sahihi ya vileo, wasinywe kupitiliza, pia na matumizi ya sigara kali pia ni hatari kwa afya zao. Hivyo basi, kama mimi mtaalamu wa afya kushirikiana na baadhi ya madaktari kutoka kituo cha afya tuliweza kulifanya hilo. Pia katika swala la elimu kuna mwalimu Dickson Maenge Tobias, naye alishiriki katika swala la kutoa semina kwa wanafunzi juu ya umuhimu wa elimu. Tukaja katika swala la michezo, tuna mwalimu wetu kutoka kituo cha michezo ambacho kinatokana na kata yako ya Mazwi kutoka Bende Boys, Bwana Yusufu Mwiga ana kituo chake pale. Kwa hiyo tuliweza kumwalika ili vijana wale ambao wana kipaji waweze kupata fursa ya kuweza kujiunga ili kuweza kuviendeleza vipaji vyao na visiweze kudumia.
Kudumaa, kwa sababu tunategemea kwamba michezo ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya ajira, ukiachana kwamba michezo ni sehemu ya kuimarisha afya zetu. Hivyo basi tukawa tumemwalika naye akawa ameitikia wito ili kuweza kuangalia vipaji, na Mungu ameweza kutusaidia. Kuna baadhi ya vijana kadhaa, nadhani mchezo ulipokuwa unaendelea, bwana MC Fabiano alivyokuwa anatangaza, basi aliweza kutangaza na vijana ambao wameweza kubahatika kujiunga na Academy ya Bende Boys kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao. Lakini swala la mwisho, kupitia hii Mazwi Green au Mazwi ya kijani, pia tuliweza kutumia kama ni sehemu ya kuweza kueneza siasa na kampeni za Chama cha Mapinduzi, ambazo hapo mbele tutakupa nafasi uweze kuzungumza na kuweza kuinadi ilani ya chama. Lakini pia kupitia tamasha hili na bonanza hili tuliweza kutumia nafasi hii kuweza kuwashirikisha vijana waweze kuona wana umuhimu na nafasi kubwa katika kuchagua Chama cha Mapinduzi kuweza kushika dola ili kuweza kutimiza yale tunayoyatamani yaweze kutimia. Kwa hiyo mojawapo, Oktoba tarehe 29 ya mwezi wa 10, basi vijana waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kushiriki zoezi la kupiga kura ili tuweze kupata kura za kushinda, kwa sababu tunajua kama serikali ya Chama cha Mapinduzi imetumia gharama kubwa kuweza kuandaa shughuli hii ya uchaguzi. Hivyo tunategemea kwamba katika hamasa ya kuweza kuwatoa vijana, basi gharama zile ziweze kutoa matunda kwa kuweza asilimia kubwa kuweza kushiriki katika nini, katika zoezi la kupiga kura. Baada ya kusema hilo, niweze kukukaribisha mwalimu kutoka Bende, Zeni Mwalimu Diki, kama utakuwa na madogo Zeni, niweze kukukaribisha baba yetu uweze kutusikiliza. Nadhani vijana na wananchi wa Chama cha Mapinduzi na wanamazwi wana hamu sana kuweza kukusikiliza, kwa muda mrefu hawajawahi kukusikiliza. Kwa hiyo tukupe nafasi hii uweze kuwapa yale ambayo unatamani kuweza kuwafanyia wakikupa ridhaa, na tarehe 29 ya mwezi wa 10 waweze kujitokeza bila kusita kuweza kukuunga mkono katika jitihada zako na harakati zako za kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuweza kushika nafasi ya udiwani. CCM oye! Kambwa mitano tena, Kambwa aeshi Mama Samia. Asante, asante.